Kwanza, Suma JKT ninyi sio wageni wa Suma JKT. Suma JKT ni shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ambalo ndani yake panayo makampuni tanzu mbalimbali. Mojawapo ya kampuni tanzu zilizo chini ya Suma JKT ni kampuni inayojishughulisha na uzalishaji wa viatu na bidhaa za ngozi, ambayo hasa leo ndio wenye jambo lao, lakini huko nje kuna kampuni pia nyingi. Hivyo kampuni hii ya viatu na bidhaa mbalimbali za ngozi imeanza 2017, ilikuwa ni Julai. Ilianza kidogo, lakini mpaka tunavyoongea leo imekuwa ina zaidi ya vifaa na mitambo 42, lakini na watendaji, ina jengo na inafanya uzalishaji mkubwa. Awali tulianza na jozi 50, lakini mpaka sasa tunafanya jozi 500 kwa siku za viatu mbalimbali. Viatu ambavyo tunafanya ni viatu kwa ajili ya taasisi na makampuni ya ulinzi. Tunatengeneza viatu vya maofisini, viatu vya usalama mahali pa kazi kwa maana ya safety boots, lakini pia tunatengeneza viatu vya shule kwa ajili ya vijana wetu mashuleni, na hasa hilo ndio jambo lililotukusanya hapa leo. Hivyo Suma JKT Shoe and Leather Products tunazo products nyingi za bidhaa za ngozi, lakini leo jambo lilotukusanyika hapa ni viatu kwa ajili ya vijana wetu wa mashuleni. Sasa imekujaje hii? Sisi kama wazalishaji na watengenezaji wa viatu tuliona jitihada za wenzetu na dhamira yao ya kuwavisha watoto wa Kitanzania walioko vijijini kwenye shule zetu za msingi viatu. Tukaona ni sehemu sahihi ya sisi kuingia, sababu sisi core business ni bidhaa za ngozi na bidhaa hizo kati yake ni viatu vya shule. Kwa hiyo tukaona ni sehemu sahihi ya kuunga mkono jitihada ambazo wenzetu wanazifanya, kuweka ushirikiano wetu mahali pale ili kuwapa tabasamu vijana na watoto wa Kitanzania baada ya kuvaa hivyo viatu. Kuvaa viatu kupitia kampeni ya Mama Samia ya Samia Nivishe Viatu ambavyo Suma JKT imevitengeneza. Kwa machache hayo mimi niwashukuru, lakini nitoe fursa kwa ndugu yangu Steve aseme machache, yamkini kama kuna mtu mwingine pia aseme, ili twende kwenye tukio la kufanya makabidhiano na ratiba nyingine iweze kuendelea. Nashukuru sana.
Mi kwanza nakushukuru sana wewe pamoja na kabineti nzima JKT Suma. Kiukweli mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu. Mmeonyesha uzalendo kwanza kwa taifa, lakini pili mmefungua milango. Kuna watu wanaamini viatu vya JKT Suma sio kwa ajili ya wananchi, wanaamini ni kwa ajili ya wanajeshi tu wa JKT Suma. Milango ya JKT Suma iko wazi, iko wazi kabisa. JKT Suma ni moja kati ya familia ya jamii ya Watanzania, na ndio maana unakuta hata product zao zinakidhi mahitaji ya Watanzania na ni za kizalendo kwa taifa letu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana, na nimeona kuna weredi mkubwa kwenu kwa sababu mmeiliangalia ili hamja kurupuka, kwa sababu wakati tunatembea kule vijijini unamkuta mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba hajavaa kiatu, ana sare lakini kiatu hakitambui na mpaka miguu imeachia. Lakini ukija huku mjini mtoto wetu akienda shule akirudi ile likizo ya mwezi wa pili ile anarudi na kiatu kipya, anarudi na kiatu kipya. Na kile kiatu alichokiacha nyumbani sio kwamba ataendelea kukitumia, inawezekana ndio mpaka kinaoza. Sifa ya kwanza ya sanaa, unapokuwa msanii, kioo cha jamii, lazima uwe mbunifu kwa kurudisha kwa wale wanaonunua aidha kazi zako, aidha kwa wale wanaokusifia, au aidha ukitaka kuendelea kuwepo midomoni mwao, lazima uhakikishe kwamba hata kama una basi kuwa karibu nao wateja wako. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, lakini vile vile serikali hii inatupa fursa leo. Mimi ningekaa wapi hapa JKT Suma hii? Ningekaa wapi? Lakini leo hapa niko na bwana mkubwa hapa. Hiyo yote ni kwa sababu ya dhamira, nchi hii inajengwa tukiwa kitu kimoja. Kwa hiyo nishukuru sana JKT Suma na niwaombe wa Tanzania, na sisi kama Mama Ongea na Mwanao kwenye kampeni ya Samia Nivishe Kiatu, tuna wadau wanataka kutununulia viatu. Tumesema kama unataka kutununulia viatu, pea 200, pea 1000, pea 5000, tutatoa aidha akaunti ya JKT Suma, aidha mawasiliano ya JKT Suma moja kwa moja. Sisi tu tunakuja kuchukua mzigo nyumbani kwetu JKT Suma. Kwa hiyo tumedhamiria kuzunguka nchi nzima. Tumedhamiria tukiwa na JKT Suma tutawavesha kiatu watoto cha kudumu zaidi ya miaka 2, atakaa nacho. Atakaa nacho na nyinyi wenyewe mtakiona kiatu hiki. Lakini pili, tunatengeneza bondi kati ya mwananchi na serikali yake. Tunatengeneza bondi, narudia hapo. Unapompa mtoto kiatu, mzazi hakuwa maana katika sare ya shule ya mtoto, katika sare ya shule ya mtoto kitu adimu sana ni kiatu. Shati nyepesi tu, kiatu kidogo kina tatizo, kina mushkeli. Kwa hiyo tunaamini tutapoenda kumvesha mtoto huyu kiatu hiki, tunaamini tunampa baba bondi hata kubali. Maana hatutaweza kurudi tena tuseme kila mwaka nchi nzima. Tunampa baba jukumu la kununua kiatu baada ya kiatu hichi kufanyaje? Kuisha. Lakini vile vile tunaipa bondi kati ya jamii na serikali, lakini tunawaambia kwamba hata huko vijijini wadau wa bunge au wapewa misaada makampuni makubwa waje JKT Suma kuchukua kiatu kwa mfumo mzuri na kiatu chenye kuaminika kwenye kusaidiana. Tumekuwa tunasaidiana kwenye vitu vya burudani tu, lakini kurudisha kwenye jamii yetu. Na kuna watu wametoka huko huko vijijini, leo ni watu wakubwa, lakini wamesahau kwamba kule kijijini kuna wahitaji. Kwa hiyo mimi nishukuru na nishukuru sana management yote, uongozi wote wa JKT Suma. Na ninasema nyumbani kumenoga, JKT Suma kumenoga. Na niwaombe wa Tanzania, JKT Suma ni sehemu rafiki, ni sehemu rafiki ya mwananchi. Unapopita pale nakuja kuchungulia, kuna bidhaa zao nyingi, kuna vitu vingi, wanakata mpaka mainsurance mani, kuna vitu vingi. Hiki ni kiatu tu leo, kesho kula na tukakutana kwenye mambo mengine. Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa hapa, nakushukuru sana, umeonyesha uzalendo wa hali ya juu, we pamoja na management yako mmeonyesha uwezo wa juu, lakini mmetufungulia milango na kuwafungulia milango wa Tanzania wengine kujua kwamba JKT Suma ni rafiki na kwa kila Mtanzania, lakini kujua kwamba yule mtoto wa kijijini na nyie nayo shida zao zinawagusa. Kwa hiyo tunawaahidi viatu hivi tutawavesha wenyewe watoto kwa mikono yetu. Tunawaahidi viatu hivi havitakuwa ulanguzi. Manake unaweza kuviacha viatu hivi watu wakabeba wakajitafutia wenyewe watu wa kuwapa. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumesema hatuendi kukabidhi kwa mwalimu mkuu wala kwa mwalimu, tunaenda kumvesha mtoto aondoke na kiatu chake kwenda nacho nyumbani cha JKT Suma. Kwa hiyo temu ya kwanza tunaianza, tulishafanya Tabora, tukaja Kibiti, lakini kuna tatizo kusini, Lindi, Mtwara na vijiji vyake. Tumejipanga kwa vijiji, kila mkoa vijiji 6 6, na tutafika. Maana ndio kazi tulioamua kuifanya, kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kuangalia wenzetu wanachokitaka na mahitaji yao ili tuweze kupata wasomi. Inawezekana kule vijijini kule tunao watu kama bwana mkubwa hapa, lakini mazingira yanakuwa magumu sana kupata matajiri wapya, kupata wasomi wapya, kupata waandishi wapya, kupata kila kitu kipya. Mazingira wanayokutana nao, mtoto anatoka nyumbani yuko peku, kutoka nyumbani mpaka kufika shule labda ni kilomita 6, anatembea. Imagine kule kijijini kwetu anachomwa na mbigili, ndio nini inaitwa, ndio miba, ni mbigili. Akifika darasani zile stress za kurudi tena, anawaza atarudiji nyumbani, ana stress za kurudi.
Wakati huo wewe huku unakunywa na kusaza, afu unaambia niondoke nipige tutu. Lakini kuna watu kule maskini ya Mungu wanahitaji hicho kiatu. Sisi tutafika, na tunaomba tu kuishukuru tena JKT Suma, uongozi wake na viongozi wote na mkuu wa JKT Suma, tunawashukuru sana na tumshukuru Mheshimiwa Rais, na tunaahidi kiatu cha Mama Samia kitafika kila kona kijijini na tutavalisha wenyewe. Tupo tayari na tuna dhamira, na kama kuna wengine wanahitaji kutubeba basi JKT Suma imefungua nini milango. Baada ya kusema hayo, asante sana.